Unajua ile pale.
Okay.
Kwa hiyo Harmonize upepo wake ni mkubwa sana, yani huwezi kulinganisha na upepo wa RAYVANNY kwa kipindi hiki. Harmonize kipindi kile ilikuwa watu wanamfuatilia sana Harmonize kwamba imekuwaje. Yaani sasa hizi unajua RAYVANNY kutoka WCB ametoka sio kwa kushtua sana, kwa sababu pia nadhani kwa vile sio msanii wa kwanza afu hajashindanishwa na Diamond.
Mange Kimambi anasema eti hilo ni tatizo sana bwana, kutoshindanishwa hilo, kuondoka kwa amani.
Lakini pia nadhani kwa kuondoka kwa amani, of course amani sio amani sana ile bana. Wao jamaa walichokiongea kina nani?
Lakini wanasema eti Mange Kimambi kwamba kutoka hivyo kuact kama wana amani eti inamuumiza, yani RAYVANNY itampoteza hiyo.
Ni kweli, lakini
Alikuwa anatakiwa aondoke na vita.
sasa pale ni kweli angeondoka na vita, lakini issue moja nitakuwa ufahamu. RAYVANNY angeondoka na vita ndo angepotea zaidi kwa sababu moja kubwa.
Sawa.
RAYVANNY mashabiki alionao ni mashabiki ambao sio wa Harmonize. Mashabiki ambao ataondoka, akiondoka kwa vita ataondoka, mashabiki hao watakuwa yani akiondoka kwa vita mashabiki wa WCB watamkataa. Mashabiki wa WCB wakimkataa, mashabiki hao ndo wale mashabiki ambao ni mashabiki wa Harmonize. Mashabiki wa Harmonize hawakubali WCB ikiwemo pamoja na RAYVANNY. Umeona changamoto ilipo?
Sawa.
Ya, kwa Harmonize, RAYVANNY kuondoka kwa amani ni salama zaidi kuliko kuondoka kwa vita. Yaani ile pale kuondoka hivyo ndio inampa upepo. Japo kwa mambo ambayo anafanya.
Huoni mashabiki kama mashabiki, labda mashabiki wa Harmonize wangeungana naye kwamba bwana huyu jamaa naye amekuwa mpinzani.
Sasa inategemeana wataungana naye wote. Mashabiki wengi ambao wanamsupport wa WCB ndio watamkataa wengi. Kwa sababu hata yani sio kila Harmonize na RAYVANNY wana vita ya muda mrefu tangu kipindi cha issue ya Paulo pale.
Okay.
Ile ni vita moja kubwa sana ambayo ilishakuwepo, umeona? Kwa ni issue ambayo ilishakuwepo na watu wanajua kwamba RAYVANNY sio wa kwetu. Sisi msanii wetu ni Harmonize. Huyu RAYVANNY anampiga vita Harmonize. Kwa sisi RAYVANNY hatumkubali. Kwa hiyo angeondoka kwa vita angepoteza mashabiki wengi. Bora abaki hivyo hivyo. Lakini sasa yeye ndo aendelee atafute mambinu kibao ya kuendelea kujifanya kwamba ya kuendelea ku maintain kwamba yeye ni msanii mkubwa.
Okay.
Umeona? Ya, yani hiyo itasaidia. Akiondoka kwa vita, mashabiki wa Harmonize watamkataa, mashabiki wa WCB watamkataa, atabaki na nani?
Na mashabiki wake.
Mashabiki wake ndo mashabiki wa WCB. Akitangaza vita na Diamond, wale mashabiki ambao amewapata kupitia WCB wengi watamkataa.
Baba Levo anasemaje?
Zaidi ya asilimia. Naam.
Kwamba Harmonize eti hana mashabiki, mashabiki walionao ni wa Alikiba. Ni kweli?
Inawezekana, lakini sio mashabiki wote wa Alikiba ndo wanao Harmonize. Harmonize ana mashabiki ambao amewatoa WCB, alivyowachukua wakaigeuka WCB. Asilimia kubwa ya mashabiki wa Harmonize pia wako hivyo. Wengine ni wale ambao
Sema na mwamba pia katika hustling yake ile amepata sana mashabiki pia. Unajua kuna watu pia ambao wanapenda ile Harmonize jinsi ambavyo alihustle.
ile haso ile pale ya ile haso ndio imemsaidia.
Jamaa anavyopambana yani mashabiki, maana nikipita kwenye comment baadhi unakuta kuna watu wanasema mimi napenda sana huyu mwamba anavyopambana yani. Kwa ile spirit pia kuna watu wanapata ile.
Sasa ile spirit ya RAYVANNY hana.
Ile spirit sasa RAYVANNY hana. Hata mimi nishaona hiyo.
Yaani ile spirit ya kufa na kupona ambayo watu walishamwambia RAYVANNY, oh, ukitaka kujiona mbabe toka WCB afu toka kwa vita ndio utajua ujui. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nasema yani RAYVANNY ukimwangalia kwa ambao tupo kwenye industry tunajaribu kuangalia, unaona kama vile uwezo wake wa kuhandle zile mapigo kama alikuwa anafanya Harmonize zile ungekuwa mdogo. Kwa hiyo ni afadhali alivyoondoka kwa amani. Sasa yeye apambane kujiinua kama ni msanii mkubwa na ajitahidi kutumia mahusiano yake pia kumweka juu kama ambavyo anafanya Harmonize.
Sasa nirudi kwa Faima. Faima ana upepo au wewe unaonaje?
Fahimu na upepo watu sasa wamzoea, labda alete manzi mpya sasa hivi.
Lakini mimi nadhani unajua RAYVANNY, mimi nadhani Angebaki na Paula kama upepo ungekuwa ni mkubwa zaidi, au unasemaje?
Sasa hivi atuletee manzi. Ni kweli upepo ulikuwa mkubwa akiwa na Paula.
Kwa sababu Paula si unajua anashiriki tena na ile familia ya Kajala na Harmonize, kwa hiyo watu wangekuwa wanafuatilia sana huko.
Sasa sasa hivi, yani sasa hivi kuna kavita sasa hivi. Yani sasa hivi kama kuna kavita, ukishaona upande wa Paula na upande wa RAYVANNY kuna kavita ambako kama kanaendelea.
Ndio maana sasa watu kwenye matamasha haya, kwenye show zake akiwa anamtaja Paula, watu wanaona kama vile mwamba anaanza kutafuta upepo wa Harmonize kwamba nikimtaja Paula, Paula si yuko kwenye familia ile.
Ni kweli, lakini mazingira aliyomtaja nayo amekosea, alitakuwa atafute namna nyingine. Unaona? Yaani unajua hata hiyo kitu inakupa kiki, lakini unatakiwa uangalie pia response, ujaribu kuwasiliana pia na management yako hivi hapa leo hii kiki inaweza ikakujaje, yani Paula namtumiaje leo? Unajua vile ataambiwa bwana wewe mlilie labda Paula au kitu gani, au ufanye hivi au ufanye hivi au nenda na Faiva na Faima, yani vitu fulani hivi tofauti. Umeona?
Kweli kama pale angepanda hata na Faima kidogo ingeleta vibe wetu.
Yaani pale angepanda na Faima labda ndo ingekuwa ka upepo fulani hivi kakumuumiza Paula, kwa sababu watu watakuwa wamezidi.
Wewe si unaona jeshi mwanangu anavyotembea na Kajala kila show.
Wewe nafikiri kwa nini Harmonize alikuwa anamlilia Kajala? Ana upepo akiwa na Kajala. Wewe unaona sasa hivi anavyo trend Harmonize.
Hata Mondi mwenyewe kila show anaenda na Zuchu, lazima akapande na Zuchu aimbe.
Sasa Zuchu watu sasa hivi pia wameshaanza kumzoea. Atakuwa ataangalia namna nyingine.
Haya mambo haya bwana.
Mambo ni magumu, watu wanapambana. Kwa hiyo lazima RAYVANNY lazima ajitahidi kuongeza maubunifu kibao, yaani ubunifu wa kufanya ubunifu kwa hali ya juu, ili kwamba ikitokea, yani asije akashindwa kwa ajili ya kushindwa kutumia ubunifu kwa nafasi ambayo anayo sasa hivi. Afanye kwa ubunifu mkubwa sana kila show anayoifanya,
Sawa sawa.
na ashirikiana na management yake kwa ukubwa zaidi, wa bwana sasa hivi fanya hivi, na hiyo kiki anataka kutumia kwenye show hiyo ajaribu kuwasiliana na management yake kama itakuwa imetisha sana au itakuwa ya kawaida. Unaweza kukuta hajashirikisha watu wake wa karibu, hawajamshauri bwana, hii itakuwa, unajua unaweza kuona kitu kikubwa sana, hapo watu wakiambia hawambia hii bwana ya kawaida sana hii, wanakuambia na sababu ni hii na hii.
Maana kila mmoja ana jicho lake.
Watu wanaona, watu wanajua kabisa, watu wanajua industry bro. Wanakuambia hii kitu kikifanya saa hizi kitafunikwa na kile cha Harmonize. Wewe hii unaweza kulinganisha na issue ya Kajala saa hizi, ukiangalia mwenyewe, angalia tu wanakuambia fact. Kwa hiyo ukishaona hivyo na hii itakuwa haina upepo. Unaumiza kichwa, unatafuta kingine kikubwa, au sio? Kwa hiyo then mwisho wa siku unapata kitu point kubwa sana. Kwa hiyo ubunifu aongeze kwenye show hii asipotee. Yaani ubunifu mkubwa sana aongeze kwenye show. Of course kwenye ngoma RAYVANNY anafanya poa sana kwenye ngoma anazotoa. Sana. Na issue ya kuishiwa hela RAYVANNY sio rahisi. RAYVANNY anaingiza hela nyingi sana kwenye platform hizo. Kwa hiyo ambao wanamtegemea atakuwa kama Rich Mavoko pia, hiyo wasubiri sana hiyo. Hawezi kufulia.
Okay.
Yaani ana mangoma kibao ambayo anamuingizia hela kila siku, na hata kama asipofanya kazi hata kwa miaka miwili atakuwa na bado na uwezekano mkubwa wa kuendelea kuwa msanii mkubwa, hata kama atakuwa hana upepo sana, lakini still anaweza kuwa msanii mkubwa na ngoma akazitoa na still zikamtengenezea hela nyingi tu kama kawaida.